Najua wengi mnaumia na mapenzi, lakini ukijua siri ya mapenzi huwa ni simple sana, huwa ni rahisi sana, kwa sababu unajua, na kama unajua, unajua tu, na ukijua ni mtu ambaye utajiamini kufanya jambo na itakusaidia kwa sababu unajua. Nimewambia kila siku, siri ziko kwenye miti na wanyama, ambavyo vitu vilifungwa visiongee. Kama tu vingeongea, hakuna ambaye angekuwa maskini, hakuna ambaye angesumbuliwa na mambo kama haya madogo madogo. Sasa mimi ninakufundisha wewe ambaye unaumia na mapenzi au una mtu unamuhitaji, lakini huenda uko naye kwenye mahusiano au uko naye unataka akupende yeye, lakini wanawake asili yao kubwa kuwa ni watu wa haibu kuja kukuambia anakupenda, lakini utaona dalili kwamba mimi napendwa. Kwa hiyo wewe ni sawa unagusa chumvi, unaweka tu tango unakula. Kwa hiyo ni simple sana. Leo ninakufundisha nyie, hapo unapokaa maua haya unayajua, unayajua vizuri, yaangalia haya maua, ili ua nadhani unalijua vizuri. Sasa ukilipata ua hili, fanya kitu kimoja simple sana, simple sana. Tafuta maka peni nyekundu. Kama sio maka peni nyekundu, tafuta rangi nyekundu au wino mwekundu. Tafuta karatasi nyeupe, andika jina la muhusika, andika na jina lako wewe. Utakachofanya, haya maua, lile jina uliloandika utafanya hivi, ngoja nikuonyeshe. Hili ni jina umeandika wewe, jina lako na la mpenzi wako, huyo mtu unataka akufikirie muda wote. Lile jina uliloandika, chukua, fanya hivi, likunje, liweke humu, kisha ili ua wewe lifunge. Umeona hili? Ili ua utalifunga hivi. Ukishalifunga ili ua, nenda kalitupe baharini kwa manuizi haya: ninataka nipendwe, ninataka nifikiriwe muda wote, masaa yote, nitakachosema kiwe kizuri kiwe kibaya, fulani bini fulani anipende, anisikilize, anijali, hata nitakachomuomba aumize kichwa, ili mradi anipatie. Sawa, uwe mwanamke uwe mwanaume, whatever, ni wewe unataka kumfanyia. Ukishalitupa baharini, tafuta yale maji yanayoenda, sio yanayokuja. Yaani kwenye bahari kuna mawimbi huwa yanakuja nchi kavu, mengine yanaenda, yale yanayoenda shughuli umeimaliza. Na ukitaka kubwa zaidi, ulijue jina la mamake huyo muhusika, utaandika jina lake, jina la baba achana nalo, mwisho weka la mamake, andika na jina lako na la mama yako. Unakuwa umemfunga pini kwa sababu umemuai manuizi, umenuia wewe. Fanya hivyo, utakuja kunikumbuka mimi niko hapa nimekaa. Fanya hata sasa hivi, njoo kwenye komenti yangu.